Katika darasa ya ahkam janaiz iliyoisha, kuna ndugu yetu amenizindua tulipokuwa tunaelezea masala ya taazia, mlango wa kuwapa pole wafiwa. Tulisoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema la yahillu limra'atin tu'minu billah wal yawmil akhir an tuhidda ala mayit fawqa thalathin illa ala zawjin fa innaha tuhiddu alayhi arba'ata ashhurin wa ashra. Tulisoma hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya mwisho akajizuia kwa maiti kwa ajili ya kufiwa zaidi ya siku tatu, isipokuwa mke kwa mumewe atajizuia miezi 4 na siku 10. Wakati tunatoa maelezo tulisema kwamba wanaume si ruhusa ya kisheria kwao kujizuia kwa kufiwa, kwa maana kukaa ihdad. Ama wanawake watajizuia siku 3 kwa kufiwa na watu wao wa karibu, mjomba, kaka, baba, mama, mtoto. Watakaa thalathat ayyam, siku 3. Katika hizi siku 3 watadhihirisha huzuni. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafuata watu wa Jaafar akawaambia, la tabki ala akhi ba'da al-yawm, msimlilie ndugu yangu baada ya leo. Kwa hiyo baada ya siku 3 wanawake wanaruhusiwa kutoka katika majumba yao waliokuwa wamejizuia na kuendelea na shughuli zao. Sasa katika maelezo sisi tulisema kwamba hawatooga, hawatojipamba. Hii lugha haikuwa sawa sawa. Nataraja ala dhalika wa nastaghfirullah, tunajirudi kwa yale tuliyosema na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa ulimi kutangulia makusudio. Sahihi ni kwamba mwanamke atajizuia na mapambo na si kuoga, kwa sababu kuoga si kujipamba, kuoga si kujipamba. Na kuna uwezekano mtu akasikia kauli hii na akaona la, kumbe haifai kuoga mtu ukifiwa, haifai kujipamba. Na kutokana na hilo nitataja baadhi ya mambo ambayo mwanamke akiwa katika eda kwa ajili ya kufiwa hatakiwi kuyafanya. Jambo la kwanza ambalo ni wajibu kwa mwanamke ni luzumu baiti. Luzumu baitiha ni mwanamke kulazimiana na nyumba yake, nyumba ambayo msiba umetokea. Na ikiwa kwa mke atakaa katika nyumba ambayo mume wake alifariki wakiwa wakiishi katika nyumba hiyo, na atakaa katika nyumba hiyo mpaka ida yake ishe, na hatotoka ila kwa mahitajio maalum au kwa haja maalum, akiwa hana watu ambao wanaweza kumtekelezea haja zake. Na insha Allah, kwa kuwa tutasoma mlango wa ndoa hapo mbeleni, tutakuja kuzungumza masala ya eda kwa urefu. Ama jambo la pili ni laisa laha lubsul jamil min athiyabi, hataruhusiwa mwanamke aliye katika eda kuvaa nguo nzuri, lakini atavaa nguo nyeupe, nyeusi, ya njano, yoyote ile, lakini atavaa nguo ya kawaida na si nguo nzuri. Na hili linafahamika katika jamii, kuna nguo nzuri na kuna nguo ya kawaida. Na jambo la tatu Mwanamke huyu atajiepusha na alhuli, atajiepusha na mapambo yatokanayo na dhahabu au fedha. Mapambo tunakusudia cheni, tunakusudia bangili, pete na kadhalika. Haya ni mapambo. Na jambo la nne, mwanamke atajiepusha na atib, manukato, hatojifukiza kwa sababu ni kipindi cha kudhihirisha huzuni. Na jambo la mwisho, al-iktihal, mwanamke hatojipaka wanja, hatojipaka wanja, kwa sababu wanja ni sehemu ya mapambo, wanja ni sehemu ya mapambo. Ama kuoga na sabuni, ataoga na sabuni, kwa sababu kuoga na sabuni ni usafi na si mapambo. Na katika nukta hii kuna baadhi ya desturi za watu wanaambia wafiwa wasizungumze na watu, asiongee na simu, asizungumze na wanaume na mfano wa vitu kama hivi. Haya mambo yapo kinyume na taratibu za dini yetu. Sheria ya dini haijamzuia mwanamke kuongea na mwanaume, na wengine wafikia mbali, hata ndugu zao wa karibu, kaka zake hazungumzi nao. Yeye atajifungia ndani na atavaa nguo maalum, kama nyeupe nyeupe tu, kama nyeusi nyeusi tu. Haya ndio yapo kinyume na taratibu. Kwa hiyo nataka niweke hili sawa sawa. Aliyekuwa katika eda ana ruhusa ya kukoga, lakini hana ruhusa ya kujipamba. Na insha Allah tukianza kusoma masala ya ndoa, tukifika katika mlango wa eda, bila shaka tutaeleza haya kwa urefu. Omba Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana bima yuhibbu wa yarda. Kuna ziada? Naam, Sheikh Abdullah.
Mimi kidogo mara mwanzo ulizungumzia sijda sasa,
Naam.
sasa haujaifafanua vizuri.
Sujudu sahau. Naam.
Malizia kidogo faida ya Uislamu.
Bismillah.
Kuna ambao wanasujudu kabla ya salamu
Kuna ambayo si baada ya salam.
na kuna baada ya salamu. Sasa baada ya salamu ni umesahau nini, na kabla ya salamu?
Wa salamu masahau ni. Shukran. Sida ya sahau waliosema utasujudu baada ya salamu ni kwa yule aliyezidisha katika swala. Ni kwa yule aliyezidisha katika swala, amerukuu rukuu mbili badala ya rukuu moja, ameleta sijda tatu badala ya sijda mbili. Huyu ataleta sijda sahau baada ya salamu. Na wakasema illa, kama Sheikh Uthaymeen akasema illa yake ni kwamba pasikutane ziada mbili kwenye swala moja, yani ziada ya ndani ya swala na ziada ya sijda ya sahau kabla ya salamu. Ama sijda ya sahau kwa kupunguza, umepunguza nini? Umepunguza wajibu wa swala, umerukuu haukusema subhana rabbiyal azim, ukakaa kimya kwa kusahau. Au ikatokea kama hali ya leo, ilikuwa useme rabbi ighfirli warhamni, wewe ukaanza kusoma attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu assalamu alaykum, subhanallah, nifanye nini? Ni sujudu. Ukisujudu wewe utakuwa umeacha nini? Umeacha nini? Umeacha wajibu, umeacha wajibu wa sala. Upi? Dhikri kati ya sijda mbili, rabbi ighfirli warhamni. Ni ipi hukumu ya mtu ambaye ameacha wajibu? Kwanza, la shay'un alayhi, haileti, yani ule wajibu hauleti na haulipi. Wa alayka sujudu sahau qabla salam, na juu yako sijda sahau kabla salam.
Sawa bana. Kwa hiyo imamu kama baada ya kukumbushwa angesema rabbi ighfirli warhamni, alafu akasujudu, la shay'un alayhi, angekuwa hakuna kitu juu yake. Naam,
Kama kaacha nguzo.
barakallahu fik. Ar-ruknu la tasqutu sahwan wala amdan wala jahla, nguzo haianguki kwa kusahau, kwa kusudi, wala kwa kutokujua. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule bwana yule ambaye aliingia msikitini akaswali, Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, wewe hujasali. Yule bwana akarudi akasali, akatoa salamu. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, wewe hujasali. Yule bwana akasema ya Rasulullah, la uhsinu ghaira, mimi sina swala nzuri kuliko hii, fa'allimni, basi nifundishe. Mtume sana akamwambia ukisimama kwa ajili ya swala lete takbir na usome utakachojaliwa katika Qur'ani, warka na urukuu, hatta tatma'inna raki'a, mpaka utulie hali ya kuwa mrukuu. Kosa lake lilikuwa nini? Kosa lake lilikuwa hana utulivu. Hana utulivu kwa sababu gani? Hajui. Ujinga ulimuondolea hukumu? La, ujinga haukumuondolea hukumu. Aliwaambia afanyaje? Alete. Kwa nguzo pekee ndo ambayo inaletwa kwa aliyesahau, ama wajibu hauletwi.
Swali kidogo.
Naam,
Yaani kwa namaanisha hivi kwamba mfano umesahau nguzo katika swala, ukalipa ndani ya swala ile nguzo, kwenye sijida sahwi utakwenda baada ya salamu.
sawa sawa, bila shaka sijda sahau itakuja baada salam kwa sababu utakuwa umezidisha. Naam,
Ni darasa iliyopita tulisema kwamba mtu akiacha kitu ambacho ni wajibu, alafu mathalan tuseme swali na rakaa nne, mtu akaacha kukaa tahiyatu ya kwanza mpaka akafikia kusimama, huyu hatorudi na mwisho mwisho ataleta sijda sahwi.
sawa, sijda sahau, naam,
Sasa mathalan mimi hapo nimeacha kitu ambacho ni wajibu, lakini nikawa naitakidi kwamba pale nilipo za wakati ule nipo kwenye nguzo ambayo ni ile tashahudi ya mwisho.
ndio,
Tashahudi ya mwisho ni nguzo.
bila shaka.
Sasa kutoka pale nitarudije kwenye wajibu? Kwa hiyo mawazo yangu nilikuwa nawaza hivi, ima nimalize swala nirudie rakaa
Yani ulivyotoa salamu ulikuwa sahihi zaidi. Ulivyotoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, ndio sala yako ilikuwa imeisha na ilikuwa sahihi.
yaani kama nisingerejea pale, yaani ningefanyaje?
Labda tukuulize swali, ulisema rabbi ighfir warhamni, tarakta wajib
Sasa nilikuwa nimeacha wajibu, lakini nimeshaingia kwenye nguzo.
kwa kusahau. La, wewe upo kwenye wajib, ni sawa sawa umerukuu afu ukasoma sura al-Fatiha.
Mimi naona tofauti ya hicho ninachosema ni iko wapi?
Naam,
Mtu amerukuu akasoma sura al-Fatiha, lakini mawazo yake kwamba wakati huu
barakallahu fik. Subiri, mtu amesimama, Allahu akbar, subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuka ta'ala jadduka, mpaka mwisho. Badala ya kusoma sura al-Fatiha akaanza at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alaykum, kumbe nipo hapa, alhamdulillahi rabbil alamin, hakadha.
huyu sasa anaweza kujikumbusha mwenyewe, kwa sababu hata asipokumbuka hawezi kumaliza kutoa salamu wakati ule.
Naam,
Sasa mimi pale nilipokuwa mimi naitakidi kile ambacho nakifanya nishaingia kwenye nguzo, yani sitakidi kwamba nimeacha ya pili.
naam, maisha kichwa.
Na niko kwenye nguzo nyingine.
Kwa nini ulisujudu?
Kwa nini
Kwa nini ulisujudu?
nimerudi tena kwenye wajibu?
Basi ningesema rabbi ighfirli warhamni kisha kasujudu.
Pale sasa nisingerudi, mfano nisingerudi kwa kuitakidi.
Pale pale umekaa ungesema rabbi ighfirli warhamni. Subiri. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum.
Salam.
Naam, swali langu litatoka kidogo.
Likitoka tatushughulisha. Aha.